Nikaa naweza koroga bado Ongiri, hata yeye mwenyewe akule nyasi.
Mi sina shida, nilikusamea kitambo. Kesho tufike town, tu change, vitu zikuwe straight, alafu mambo ingine tutaongea baadaye. Kaa ni shamba naweza mbuyia ingine, si lazima tumpe hii. Sawa?
Ibara Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo. For that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Ladies and gentlemen, unajua ya kwamba ile story ya Mr. Ongiri bado haijafika kikomo. Namaanisha vipi? Kuna mambo ambayo tunafaa kuyafanya moja mbili tatu, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Kama kawaida, niko na director wangu wa power anajulikana kama Ray Pipola, na kisha kwamba video zenye zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo maridadi tena zaidi. Alright? So documents zilipeanwa, tumebakisha kitu ambacho kinajulikana kama kuzibadilisha ama zinakiliwe katika majina ya Mr. Ongiri. Alright? The other thing ni kwamba nyumba ya Mr. Ongiri ishakuwa fully ownership ishakuwa fully transferred to Mr. Ongiri. Alright? So sasa hivi Mr. Ongiri yupo hapa nami nimefika hapa na ako na madam Eve. Mr. Ongiri, mambo vipi bro?
Salama, niko poa.
Kwa salama? Uko best? Acha nikupe iwe yako sasa. Homa ilienda ikakupiga mbaya sana.
Niko na homa.
Yaani unapigwa na stress mpaka wakati ambapo umepata mali yako brother, inakuwaje lakini?
Si mbaya. Unajua tume
Naomba unifungie kitu hapa. Wacha nikusaidie kuifunga. Acha ingia hapa, sauti yako leo nasikia iko chini sana. Director, kila kitu iko fresh kabisa.
Okay, niko salama, nimeshinda vizuri. Tuko na bibi yangu hapa. Amenipigia akaniambia tumeet hapa, tuongee kidogo.
Hi bibi Ongiri.
Hi.
Sauti mazi imepotea. Ya watu wote wako. Bro, what if niseme mmekulana? Ndio maana labda mmekulana na kuna kisa ambayo imetembea, mmoja wenu alikuwa anaoma akapea mwingine.
Yeah,
Hapo itakuwaje? Guys, what do you think? Watu wote nasikia kwamba wako na homa.
Hapana, mimi kuna
Eh? Mbona mnashare homa? Hebu madama niambie hapa, mbona mnashare homa?
Hatujashare.
Unajua watu ambao wanaishi pamoja, in most cases unapata mmoja akiwa mgonjwa, definitely ugonjwa unakuwa transferred from one person to another. Inakuwaje nyinyi wote mko na homa? Ama ni kisi tu peke yake yani?
Sahii kuna baridi baridi kiasi. Sasa inaweza ambukiza.
Inafanya sauti inapotea kidogo.
Mm.
Jamani, nani ananipigia? Alright, so Mr. Ongiri, ulikuwa umenipigia simu pale. I went back to Nairobi kidogo, kaniambia kuna sherehe ambayo unafaa tufanye kwanza. And then after sherehe, Madam Eve pia akanipigia simu akaniambia kuna mama ambaye anataka kuyazungumza live on camera tujue mambo yatakuwaje.
So.
Lakini before tufike hapo kwenye sehemu nyingine labda ya kuzungumza kuhusu sherehe kidogo, naomba unielezee ni nini haswa Madam Eve imefanya ukaniita nije hapa.
Mimi nimekuja
Sauti kidogo.
ku apologize to Mr. Ongiri. Juu nime realize
Director, naomba usimame pale. Hapa hii sehemu nyingine pale.
nilimkosea. Na sio mimi nilikuwa nafanya hivyo. Ni venye nilikuwa na sukumwa na mzazi babangu sasa. Sana
Alikuwa anakusukuma kivipi? Yaani unajua ni vizuri you have to share, open up kwa everything ndiposa tupate kujua ya kwamba labda alikuwa anakusukuma kivipi, kwa njia ya mdomo ama kwa njia gani?
azin alikuwa ananipeleka hadi kwa waganga. Mm. Kuna vijiti alikuwa ananiletea, anatuletea. Kuna pia uzi zingine tulikuwa tunaletewa tunameza. Mm.
Una meza uzi.
Mm.
Hebu nikuulize mwanzo. Babako mzazi ama baba Mr. Ongiri? Maana Mr. Ongiri mimi hajaleta babake nimuone.
Babangu mzazi.
Yule mzazi ambaye alikuzaa.
Mm.
We. Akakwambia labda hizo zitakusaidia kivipi kwenye maisha yako?
Zitanisaidia as in Mr. Ongiri anaweza kaa chini yangu. Hakuna kenye saa atafanya ndo Hata tuseme venye hii mali ameichukua, alikuwa ananiambia hawezi ichukua hiyo mali. Ndo sasa tukule hizo vitu zenye alikuwa anatuletea.
Hivi kwamba nikisema ni kababa, kababa. Kwa Kisii tunaitanga kababa ama kababa. Kwa Wakamba wanasema kamote. So alikuwa amekupea kamote. Hilo ndilo jina ambalo linajulikana countrywide, kamote. So babaka alikuwa amekutafutia kamote, ulete umpe bwanako ambaye ni Mr. Ongiri, ndiposa akija kutoka pale Canada awe chini yako.
Akae chini yangu.
Ukimwambia bebe, I want 50,000 Kenya shillings.
Ananipea.
Ndizo hizi hapa.
Hivyo ndo alikuwa anatufanyia. Na sasa ndo nimekuja ku apologize sahii niko sawa. Nimekuja kumuomba msamaha mbele ya watu wote wakisikia.
Fresh kabisa. Ndio hiyo Mr. Ongiri, muombe msamaha, acha niangalie kitu hapa sekunde moja.
Okay, unajua wewe mwenyewe ulinipigia simu nikakwambia utafika. Na ndio hii mimi nimefika. Hebu niambie ulikuwa unasema aje?
Mimi nilikuwa nakwambia, najua nimekukosea na naomba unisamehe.
Sababu
Naomba unisamehe kabisa, najua nilikosa. Na sio mimi nilikuwa nafanya hivyo. Wewe mwenyewe uliona vitu babangu alikuwa ameweka huko kwa nyumba. Uliona wewe kila kitu kenye daktari mwenye ulileta venye alikusaidia kunini kutoa hizo vitu kwa ile nyumba yenye nilijenga. Wewe mwenyewe si uliona? Uliona tu mavitu zilitolewa huko, hiyo ni babangu alikuwa amefanya yote. Sasa mi naomba unisamehe on behalf of my father na kuomba msamaha.
Okay. Msamaha si mbaya lakini siku yenye tutakaa na babangu, babako, mamangu, mzazi, ndio tuongee hii maneno tukiwa wote. Na ulisikia babaka alisema ati kuna dawa yenye alipewa hajui mahali aliweka, aitafuta alete.
Si ati hajui, ni kujifanya anajifanya hajui. Ni kitu anajua pale ameweka, huwezi weka kitu mahali na unajua inakusaidia usahau.
So lazima itakuja. Unajua wacha nikuambie ukweli, hakuna haja nikufiche, hata kukusalimia tu hivi naogopa.
Unaogopa kusalimia bibi yako?
Yeah.
Najua unaweza ogopa.
Sababu vile amenisungusa, hata wewe BL,
Imekufika.
Najua unaweza ogopa.
hata ukisema maneno naoma sijui nini nini. Mi by the way kuna siku nimetoka Kisii town, nikaenda hadi nikatoka na motorbike Kisii town siku yenye alikuwa anakula nyasi. Hiyo siku ndio homa imenishika tangu hiyo siku.
Well, so you think there is something labda wamekufanyia kitu fulani pale.
Sasa mi sijui lakini pengine Mungu anajua. Oh, mambo, tuletee, naweza unakunywa nini?
Fanta kawaida.
Coke.
Mi niletee maji.
Fanta orange.
Ni hivyo tu. So ikawa hiyo siku ndio homa imeniingia. So tangu hiyo siku nimeenda hosi, lakini naona hiyo homa haitaki kuchange, yaani siponi, lakini iko sawa, nitakuwa sawa. Mungu yuko. Unajua ukimwomba Mwenyezi Mungu lazima atakusaidia ama ukimweka mbele.
Alright.
Na vile madam alikupigia, akakwambia tumeet hapa. Mimi nikamwambia, unajua alikuwa ananiambia tumeet town, nikamwambia hapana haiwezekani. Nikamwambia na
Alikuwa amekwambia uje mwenyewe. Ilikuwa juzi, ukanipigia simu ukaniambia, oh, bibi yangu amenipigia simu, anataka kuniambia mambo fulani.
nikamwambia ilikuwa
Akaniambia ni vizuri nipatikane.
so ndio maana nikaamua ufike, tukae chini, tuongee. Yeye mwenyewe asema, azungumze vile anasema, kila mtu akiona, sababu unajua hii maneno tulianza tukiwa wote. Na imepatikana vile yeye mwenyewe anajua vile alifanya na anasema ni babake walikuwa na yeye. So yeye mwenyewe aelezee vizuri, tuone vile inakuwa.
Eve, hebu tuambie ni nini haswa kimekuleta hapa?
Yeah.
Unajua nimekuuliza mara mbili hutaki kusema.
Kitu imenileta,
Ama acha nitoke kidogo ueleze Mr. Ongiri peke yake.
Hapana, ni sawa tu.
usiende juu kitu imenileta kila mtu atasikia ni kwamba tu msamaha.
Ni sawa tu.
Juu nilikosa, nimekosa hata mbele ya Mungu nimekosa.
Sasa unajua director, wewe mwenyewe ulikuwa unajua ya kwamba Madam Eve ama Bibi Ongiri Eve ni mtu ambaye anaomba msamaha sasa hivi, kesho anakuja akiwa mtu mbaya kabisa kabisa.
Sahii mimi ni Eve, sio ule Eve mwenye mlikuwa mnajua napenda vita. Lakini mi napenda vita, like, ukianza war pia mi nakuonyesha ninajua vita.
Lakini saa hii I'm free. Kama unaweza nisamea ni poa.
Okay, kukusamea mimi sina shida, nilikwambia.
Pia naomba msamaha juu venye babangu amekukosea na kuomba msamaha, sawa?
Mimi sina shida, lakini tangu mwanzo mimi nilikwambia nimekusamea. Mimi sikuwa na maneno mingi. We mwenyewe ndio unanipeleka mara unanifikisha hapa mara hivi, mara hivi.
Uliniambia umenisamea, hata simu yenyewe unipigii. Si hata ulikuwa umeniblock. Nimetafuta simu ingine ya kukupata.
Unajua ni vizuri ndio we mwenyewe hata chukulia ni wewe sasa unafanyiwa hivyo, mara unapelekwa kwa mara ni dawa inawekwa kwa boma. Yaani unataka tu nianze kutembea na mikono badala nitembelee miguu. So si vizuri. Hata we huwezi chukua, si nilikwambia mbele mi nakuogopa, hata salamu yenyewe naiogopa sana.
Mr.
So sijui kama umechange.
Ongeri, wewe unakubali msamaha ama uko na yapi ya kusema?
Msamaha. Inategemea kwanza yeye babake wakuje, unajua mbeleni alisema kuna dawa yenye ameweka yenye kitu ilikuwa inamsumbua. Akuje tu mbele ya watu aseme wao wenyewe, akuje mbele ya wazazi aseme mimi kijana wangu dawa yenye nilikuwa nimepewa ndio hii, alafu tuzungumze hiyo maneno daktari akiwa, unaona, tukae chini tuongee hiyo maneno tumalize. Lakini hata hivyo vile nilikupigia simu juzi nikakwambia ufike Kisii hapa, najua umefanya kazi mzuri, tuchukue at least tukule pamoja. Mbeleni nilikwambia mimi sina roho mbaya, niko na roho safi, tukule pamoja.
Alright, hiyo ni fresh. It sounds so nice. Sasa ni vizuri pia Madam Eva jibonge mwenyewe kama ni msamaha kuombe. Kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje, sio?
Wacha yeye mwenyewe aone, sababu ameniita hapa. Alinipigia twende town, nikamwambia hapana, town siwezi fika.
Alright.
Ungeleta baridi. Hii ni baridi sana, warm.
Jamaa ako na baridi.
Niko na homa.
Uko na homa si baridi. Uko na homa.
Anafanya anacheka.
Anaogopa baridi.
Mimi venye last time venye tuliachana na nyinyi, nilienda kwetu, tukakaa chini mimi na mama yangu na baba yangu na ndugu zangu pia. Tukakaa chini venye saa ulichukua hizo documents zako. Nikaambia mamangu hata hakuwa anajua kama umezichukua, lakini nilimwambia, nilimueleza, akajua zimechukuliwa. Sasa wakaniambia nijifikirie kama mtu mkubwa.
Nani akakwambia hivyo?
Mama yangu. Ujue mamangu hawakuangi side moja na babangu. Babangu anakuwa mjinga sana. Sasa
Mjinga kivipi?
Uwe usiite mzazi mjinga.
yani ako na mambo mengi, saa kaa hizo venye alikuwa ameweka mavitu kwa mlango, sijui navuka, hizo story.
Mamako alikuwa ameweka pia? Ama babako?
Babangu ndo alikuwa ameweka. Mamangu ni mama kanisa, anakuwa mzuri sana. Saa mamangu akaniambia nikae chini nijifikirie kama mtu mkubwa, pale nimetoka ni mbali, pale huyu jamaa amenitoa ni mbali, nikuje nitafute huyu jamaa. Mwenyewe mamangu alimpigia simu hakushika. Tukaamua kutafuta line nyingine tukampigia ndo akashika. Sa wakaniambia niongeleshe Ongeri, tukutane mahali, nimuombe msamaha venye inafaa. Najua hata walinipea options, waliniambia wanajua atanisamea. Sasa sijui kama ni ukweli.
What if, maana umesema ni options. Director, let us assume Mr. Ongeri amekataa msamaha wa bibie. Option number one, amekataa. Tuweke hiyo kwanza iwe mbele. Si ndio? Nini ita happen?
Hakuna kitu itafanyika. Juu sahii babangu sasa hadi hakuna kenye anaweza fanya. Sahii babangu yani hao madaktari, hao watu walikuwa wanamsaidia kunifanyia hizo vitu, sahii hata hawako, Hawakuwaja na yeye juu ni kaa aliwa nini, aliwasaliti. Venye alikuja akawaambia ati kuna dawa alipewa, hiyo ni kumsaliti, ni kuwasaliti, alikuwa anawasaliti. Na huyo mtu alikuja hadi kwetu, akamwambia amrudishie vitu zake. Lakini hiyo dawa yenye babangu aliwaambia, hiyo dawa iko. Na iko kwa nyumba yetu. Saa, it's like ni kaa naeza koroga bado Ongiri, hata yeye mwenyewe akule nyasi. Lakini Babangu anakuanga
Nani amkoroge sasa? Akoroge Mr. Ongiri ale nyasi.
babangu anakuanga mkali,
Itawezekana daktari mkali akiwa jamani?
lakini mimi sina haja na hizo, acha tu afanye.
Mwanzo daktari alisema aje?
Na nikuulize kitu moja kidogo tu.
Ataleta yule mganga mwenye alikuwa na babako. Utashtuka tu ukiona.
Na nikuulize, unajua baba, nikuulize baba anataka aje?
Sasa mi nikasema siwezi fikiria.
Mi niko tayari kumfanyia kenye anataka, lakini mbona anani
Babangu alikuwa anataka umwachie nini moja, shamba moja, alafu pia mali venye mlikuwa mmeongea umlipe.
nini?
Sasa sijui mliongea aje.
Okay, nikuambie Biel, wewe ni rafiki yangu sana. Angalia mahali umenitoa saizi, sahii niko at least bado niko na stress. Kitu number one, ndio niko na title deed ya shamba. Shida kubwa ni majina ni ya huyu. Huh? Ye mwenyewe eh, tunaenda town.
Si tulisema tunaichange. Si ni kesho tunaenda town. Mama change mind.
Ah, ni sawa tutaichange. Ye mwenyewe amekubali tutaenda tuchange. Lakini baba mwenyewe unasikia tena vile ameanza kusema hata yeye mwenyewe anaweza fanya mimi nikule nyasi, lakini
Baba ajui
Bro, do you think that is possible?
iwezekani kulika eh?
Do you think it's very possible? Ukiwa na daktari mkali bro.
Mm.
pia yako na daktari mkali. Hebu niwaambie pia yako na daktari mkali.
Ah, hilo ni jina lake, hata si jina ambayo ni jina labda ya majisifa ama nini. Ni jina lake real. Anaitwa Mkali.
Kwa hivyo nikuulize, ngoja.
Amezaliwa na hiyo jina.
Kwa hivyo nikuulize, ngoja nikuulize.
Hilo ndilo jina alipewa.
Kwa hivyo umekuja na hiyo vitisho uanze kunitishia ati sababu ati baba kuna mtu mkali sijui nini nini ati Ongiri Sasa fanya hivi, fanya hivi, mi nakuambia, fanya hivi.
Mi sijakuja kwa hizo, sijakuja na vitisho. Hapana, mi sijakuja na vitisho. By the way, mi sijakuja na vitisho. Sikia, unisikilize kwanza. Mi sijakuja na vitisho.
We na mimi nani anafaa kusikiza mwingine kwanza?
Na mimi nikwambie, nisikilize kwanza.
Okay, sawa, sema.
Juu because a lady, ladies first. Sasa,
But you shouldn't command your husband as well. You have to know that.
yeah, I know. Mimi hata siko side, sahi siko side ya babangu. Sahi, by the way, hata mamangu ananipea ile advice tamu. Hata mamangu alikuwa anataka wakutane na Ongiri. Lakini sijui kama utakubali mkutane na yeye.
Mi mama, sina shida na mama kabisa.
Sijui kama mamangu naye anataka mkutane na yeye muongee kama mtu mkubwa.
Hata mama, lakini sana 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 baba Eve nilikuwa nampenda sana. Mostly kila jioni nikiwa wakati nilikuwa Canada, nilikuwa nampigia simu kila siku. Namuuliza about ya nyumbani watu wako vipi. Yeye tu ananiongelesha vizuri, kumbe yeye ndio mbaya kwangu. Mm.
Nye, sasa mi nilikuwa nawaambia acheni kwenda kwa story mingi mingi. Mimi nimekuja ku apologize. Story mingi iishe.
Fanya hivi, mi sina shida, nilikusamea kitambo. Kesho tufike town, tuchange, vitu zikuwe straight, alafu mambo ingine tutaongea baadaye.
Haina shida.
Sawa. Kaa ni shamba naweza mbuyia ingine, si lazima tumpe hii. Sawa.
Ni hivyo.
Ama mi nilimwambia mzee, kaa mzee mwenyewe anaitisha 1.5. Nyumba yenyewe amejengewa ni nyumba ya around 4 million. Na alafu tena anataka 1.5. Huyo mzee si anataka kuniua.
That's so bad. Haiwezekani, man.
Hmm?
Haiwezekani.
We mwenyewe ulisikia vile anasema tena, sijui kama alikuwa anaona kamera akisema ati 1.5. Na anasema kaa si eh?
Haukopi. That's a lot of money, man. Na wewe mbona ulikuwa unataka kupeana hizo hela?
Na nikuulize, msichana mwenyewe ndio huyo hapa, aliacha akiwa form 2. Yeye mwenyewe amemaliza university. Mtoto ajui vile anakula. Hata chakula saa zingine, I'm sorry kusema, chakula pengine huwezi jua mahali inatoka. Eh? Pole kusema hiyo.
Yaani umeinclude hadi chakula.
Ah, ah, si kwa ubaya, yani kusema tu nasema. Eh? Alafu baba Eve ama babangu anasema 1.5. Ukweli wa Mungu 1.5 itatoka wapi?
Hizo ni hela mingi sana. So ladies and gentlemen, na mahali ambapo nimefikia ni kwamba tunaelekea kumalizia malizia haya mambo ambayo yanasumbua Mr. Ongiri, bila kusahau ya kwamba tulikuja tena na Daktari Mkali. Maana Daktari Mkali aliitwa kazi nyingine pale, akakimbia maeneo ya Mvita. Mvita iko sehemu ya Mombasa, if I'm not wrong.
Akafanya shughuli mbili tatu, kisha baadaye amerudi na kuna mama ambaye alikuwa amebakisha kufanyia Mr. Ongiri. Tuone itakuwaje. Kuna vitu ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye nyumba ya kina Eve, mashamba ya Mr. Ongiri hapa. Vitu zinapelekwa, vitu za waganga zinapelekwa kwenye shamba la mtu. Ndiposa nini?
Na hata mimi mwenyewe saizi sifeel poa.
Mchanganye akili asifanye maendeleo. Anyway guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Tuhakikishe kwamba tumefika 200,000 subscribers, alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time in the next video. Bye bye.